Karibu tena, hii ni Salamba TV, langu jina ni Nalinga Mfaume. Niko na wachambuzi nguli kabisa, niko na Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini pia bila kumsahau Katalambula. Tuko hapa kwa ajili ya kudiscuss mambo mengi sana ya kimpira, hasa kwenye habari ambazo zimetokea hapa karibuni. Ikumbukwe kuna sakata la Engineer Hersi, lakini pia kwa upande wa Yanga kuna mambo mengi ambayo issue ya mabadiliko, kwa sababu safari ya Yanga ya Engineer Hersi kwenye mkutano wa FIFA kule Qatar umeibua mambo mengi, kwa sababu amegusia transformation. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuangazia transformation kwa undani kati ya Simba pamoja na Young Africans. Kupoje huko? Inaonekana kwamba Young Africans wanafanya vizuri. Je, ukweli wake upoje? Yupo Katalambula atatuelezea kwa undani kabisa, bila kumsahau Chifu Nzobane Kamazulu atakuja kusahihisha mambo yote ambayo tumeyadiscuss hapa. Chifu,
Mhm.
kwema?
Mimi niko vizuri kabisa.
Nimeona kijana wako.
Niko na Katalambula hapa. Kijana wangu bwana huyu. Nikimwona huko najisikia vizuri zaidi. Na leo imekuwa ni siku nzuri kufanya naye kipindi tena kwa sababu ni muda mrefu sijafanya naye kipindi.
Kabisa kabisa. Ndio.
Sahihi.
Yeah.
Katalambula, furaha yako ipoje kuwa na Chifu kwenye meza moja ya uchambuzi kama hivi?
Naam. Ni furaha kubwa sana kwa sababu baadhi ya majukumu amefanya kidogo tupishane, lakini miongoni mwa sehemu ambazo najifunza ni kwake, na kubwa zaidi ambayo najifunza kutoka kwake ni consistency, kwa sababu sisi vijana kuna muda ukiposti kitu watu wakikuattack unakuwa na hofu, unaweza usiendelee kitu kama hicho, lakini nikiangalia brother akiposti maneno yanakuwa mengi, lakini anaendelea kuposti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo najifunza ujasiri kutoka kwake, ndio maana napenda sana hata nikiwa karibu na yeye najifunza vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Eh.
Sasa tuende kwenye mada ya msingi moja kwa moja. Nataka nijue Chifu kuanzia sasa hivi kwamba safari ya Engineer Hersi kwenye mkutano wa FIFA kule Qatar umeibua maneno mengi sana, japo hatuja kusikia ukizungumza wewe kwenye hili jambo.
Mm mm mm. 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 Mm.
Nataka tujue sasa, kubwa kabisa amezungumzia transformation na ndio kitu ambacho ameenda kukipresent kule.
Ndio. Ndio.
Kwa mizania yako nataka nione transformation ya Simba na Yanga. Je, inaonekana sasa hivi kwamba Yanga ndio wako sahihi? Ili lipoje kwa upande wako?
Nafikiri ujue inategemeana na ambavyo unakuwa una tafsiri. Unajua unaposema transformation maanake huu ni mchakato, hii ni process ambayo ina hatua, na hiyo transformation ipo katika vipengele vikubwa vitatu ambavyo ndani yake vimegawanyika.
Ndio.
Kwanza utazungumzia tunasema ni club ownership, ile ownership of the club, kwamba ni hatua ya msingi ya kwanza, umiliki wa klabu upoje.
Ndio.
Na katika umiliki wa klabu maanake tuna mifumo mitatu ya kuweza kumiliki klabu ya kisasa. Mfumo wa kwanza maanake klabu inaweza ikamilikiwa na investor 100%. Yaani mtu akawa tu na timu yake kama ilivyokuwa Azam.
Investors tu.
Yaani mtu anaamua tunakuwa timu yangu hii hapa ninayo ya kwangu peke yangu na imiliki. Ya kwanza. Aina ya pili, timu inaweza ikaamua kumilikiwa na wanachama moja kwa moja 100%. Kwa maana sisi timu hii sisi tu wenyewe tutachangia ada, tutakuwa na muda wetu wa kuwa na chairman na nini, na timu ikaenda bila shida yoyote.
Yoyote.
Na aina ya tatu ni mixing, kwamba wanachama na nani na wawekezaji.
Investors.
Na huu ni mfumo ambao umekuwa ukipendelewa zaidi kwa sababu ishu ya kuanzisha timu sio tu kuwa na pesa za kuwa na timu, lakini inahusisha pia swala zima la kuwa na mashabiki. Yaani kama utakuwa na timu alafu haina mashabiki au haina wanachama, ni ngumu kuweza kupata mafanikio.
Yes.
Na ndio ukiangalia leo hii timu kama Azam, timu kama Singida ni timu ambazo zimeanzishwa, watu wako nazo na unaweza kuona kama zina nguvu kubwa ya kipesa, lakini inakuwa ni ngumu kuweza kupenetrate kwa sababu ile fans engagement, wale wanachama ambao ndio silaha kubwa ambayo inaweza kupushi inakosekana.
Haipo.
Kwa hiyo ndio mfumo ambao hiyo mifumo mitatu ambayo ipo kwenye club ownership. Katika eneo la pili utazungumzia tunasema ile quality structure of administration, muundo sasa wa ule uongozi mzima.
Uongozi.
Hiyo nayo ni sehemu ya pili. Kama mlikuwa pengine mpo na wanachama, basi labda mlikuwa mna mwenyekiti, mlikuwa si mna wajumbe, mnaenda kutanish. Unaona ukiangalia Yanga mara ya kwanza walikuwa na mwenyekiti, leo hii wana rais, si wana CEO, wana nani.
Wana rais hapa.
Ule mfumo unabadilika sasa ili kuendana na mfumo ambao mtakuwa mmeuchagua. Sababu kama mtakuwa mmeingia kwenye system ya kuwa mwekezaji na wanachama, maanake panatakiwa kuwa kuna kampuni ambazo zitakuwa zimekaa pale, kwa maana whether ni Katalambula, yeye ni ndio club, wewe ni kampuni. Mnapokutana lazima mtengeneze kitu kipya ambacho kitakuwa kinahusisha wewe na club ambayo inakuwa ni kampuni imekaa mbali. Sasa hii kampuni ikishakaa pale mbele, kuna namna kuweza kutengeneza structure ya kuweza kuiongoza. Kwamba sasa je, maanake lengo ya kuingia yale makubaliano ni kwamba kila mmoja apate benefit.
Sasa lazima wote tuwe kwenye ile kamati au kwenye ile kampuni ili kuweza kuona unachokipata kinakustahili na mimi ninachopata kinastahili ama anayenyonywa na kwa utaratibu gani.
Ndio.
Kwa hiyo inakwenda kwenye tunasema ni structure for and administration, ile mfumo mzima wa kiuongozi.
Uongozi.
Hapo napo na vitu vingi vinaingia, ndio akaja kutokea mambo yale ya poor management, mambo sio ya financial instability na vitu vingine vingi vikaja kutokea pale, na ile sakata ambayo uliweza kulisikia.
Mm.
Na sehemu ya tatu ni sehemu ya fan engagement. Sasa namna gani sasa mnakwenda kuwa engage mashabiki ambao kimsingi ndio key au ndio core element ya football.
Mm.
FIFA kabla hawajaamua kupeleka kombe la dunia sehemu yoyote au CAF, lazima waangalie kuna mashabiki ambao wanaweza mpira miguu bila mashabiki hakuna kitu.
Yes.
Ndio maana miongoni mwa adhabu ambazo timu zinapewa ni kuto kucheza nani? Mashabiki. So ukiona unapewa adhabu kwamba usiingize mashabiki, maanake mashabiki wana impact kubwa sana. Simba alilalamika kwenda Zanzibar mechi ya fainali kwa factor moja tu ya mashabiki. Kama nikiwa na uwanja watu wako 60,000 wamejaa pale, haiwezi kuwa sawa nikiwa na watu 15,000 alafu watu 10,000. Kwa hiyo hizi ndio element au key component za transformation ambazo inabidi watu waweze kuzifahamu. Sasa ukija kuona kwamba Yanga amefanikiwa au Simba amefanikiwa, maana yake ni kwamba sasa tutaangalia katika vipengele hivi vitatu sasa kwamba je, mfumo ukoje?
Simba. Mm.
Kwa hiyo utagundua kwamba Simba walikuwa ni waasisi wa hii mfumo wa mabadiliko, lakini ambacho kilikosekana kwa upande wangu mimi, waliharaka kabla ya kufanya ile tunasema ile kufanya critical analysis.
Mm.
Yani walikuwa na kiu zaidi ya, walichoka na mazingira ambayo walikuwa nayo, basi alipotokea mwekezaji hawakuhitaji kufanya study wakilifaa na vitu vingine, kwa sababu lazima uweze kufanya study kwa watu waliofanikiwa.
Mm.
Fanikiwa.
Kwa hiyo maana yake walichofanya tu walikwenda walichukua tu mfumo kama ulivyo wa ule wa mixed, wakauingia bila kujua inabidi uingieje, una faida gani na management yake itakuwaje.
Mm.
Maana kila mfumo una namna yake ya kuweza kuendea. Kwa hiyo waliingia hivyo direct. Kwa hiyo wakaingia wakajikuta wamekwenda kwa haraka, na baadaye ndio zikaanza kutokea zile repercussions, mara bela haijawekwa, mara hiki imekaa, lakini wako kwenye mfumo. Lakini pia ilienda ilifika hatua walikwama, kwa sababu mifumo yote mitatu ni lazima iweze kuendana na sheria za nchi husika. Kila nchi ina sheria zake imejiwekea. Kwa hiyo lazima utafanya mambo yako na hata kufungua makampuni utafungua, lakini lazima uendane na policy za nchi zinasema nini kuhusiana kama ni kiwanda kama nini.
Ndio.
Kuna baadhi ya viwanda Tanzania huwezi kufungua sababu katika policy zetu hatujaruhusu viwanja hivyo.
Ruhusu.
Unaona eh? Kuna baadhi ya teknolojia Tanzania huwezi kuzileta. Si kwamba watu hawataki kuzileta, lakini je, unapoleta teknolojia sisi tuna namna ya kuweza kuidili nayo ikitokea tofauti. Tukigundua hatuna, weka pembeni.
Pembe.
Unafahamu? Kwa hiyo ikaja wakaingia.
Yes.
Yanga wao walikuja kufuata baadaye baada ya kumuona Simba. Kwa sababu walifuata wenyewe baadaye wakatafuta reference. Hapo ndipo ambako tofauti ulifanya ulianza kutokea.
Nilianza.
Yes.
Walienda La Liga kwa sababu timu nyingi ambazo ziko Spain zina mfumo ambao Yanga walikuwa wanautaka, hasa ambao ni mfumo wa mchanganyiko kati ya wawekezaji na wanachama. Na wamefanikiwa kwa sababu katika maeneo au katika nchi ambayo timu nyingi zinamiliki viwanja na vizuri ni Spain.
Yes.
Viwanja vyake viangani vizuri sana, lakini timu ambazo ziko stable kiuchumi ni Spain, timu nyingi. Ukiangalia yani ile uchumi wako umekaa vizuri na zimekuwa zina migogoro mingi ya kifedha. Kwa walienda wakaamua kuingia. Kwa walipoingia ndio wakawa wapo kwenye mchakato. Sasa kufanikiwa au kutokufanikiwa kuna kuja kuonekana kwenye matokeo kwenye kile ambacho mmekianza. Simba wamefika hatua wanakuja wanakaa modi nyuma tena, kama mfumo tulikuwa tumeutumia haukuwa sahihi. Lakini pia hata FCC na mamlaka nyingine zikatoa ushauri baadhi ya mambo fanya nini yaweze kubadilika. Lakini pia imetokea confusions ya nani anafanya nini. Leo hii pana tofauti. Ukifika Simba ukiambiwa Mangungu ni mwenyekiti, role zake ni zipi? Upati majibu. Utakuja kushangaa huyu Mangungu ndo anamiliki asilimia 51. Nikisema Mangungu nazungumzia wale wanachama sasa.
Wanachama ndio.
Mm.
Anamiliki 51%. Katika la kawaida hizi asilimia ndio nguvu ya timu. Hata kwenye biashara, mimi nikiwa na kampuni, nikisema mimi labda nina shareholder 70, wewe una 10 na wewe una 10, maana yake mimi ndio mwenye nguvu.
Mm. Mm.
So unaelewa? Yaani nyie hamwezi mkaamua wawili mkakubaliana, lakini mimi naweza nikaamua peke yangu na mkanifuata kwa sababu mimi ndio sana majority share holder. Ndio hata leo Marekani anatamba ana kura nyingi za veto, yeye ni mkubwa kwenye kile kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutegemea kuona huyu mwenye 51 ndio anakuwa ana nguvu. Achana mambo sio bingapi.
Yeye ndo anakuwa na nguvu kwa sababu yeye ikitokea hasara yoyote, yeye ndo mwathirika namba moja. Lakini huyu ndio mwenye core element ya nani? Ya mashabiki. Kwa hiyo ikaja kutokea Mangungu mara hiki hiki asikilizwi. Hasa unakuta mwekezaji ni kama, mimi kwa maono yangu, ni kama alikuwa ameingia kwenye ule mchakato au kwenye hiyo nini nasema, kwenye huo mfumo, si kwa maana ya kwenda kuendeleza ule mfumo. Alikuwa ametumia hiyo loophole, mimi kwa mawazo yangu, ili aende baadaye aje kuown club kwa 100%. Yaani ni mtazamo wangu mimi kwamba sasa niingie pale, nikiingie pale nikasupport, lakini nika strengthen mifumo kiasi kwamba hawa wenye 51 wasiwe na nguvu kama ambao mimi ninayo. Kwa hiyo ukiangalia leo hii Simba ni kama imetanish ile 51 na imekuwa 49, waweza na imekuwa ngapi? 51. Kwa nini? Kwa sababu utakuta kwamba mkurugenzi anateuliwa na ni mkurugenzi wa ambaye ni wa bodi ya director yule anateuliwa nani?
Yes, mwenyekiti, mwekezaji.
Na mwekezaji, na wao ndio wenye nguvu. Hata majina ambayo tunakuwa tunayasikia hapa mengi ni ya kutoka kwa nani? Kwa mwekezaji.
Kwa mwekezaji.
Na upande mwingine umekuwa ni upande wa lawama. Ni vitu vyote vizuri, credit kwa mwekezaji. Kumbe itakiwa pale pana win-win situation. Kwa hiyo mimi ndio nafikiri hapo ndio tofauti, ingawaje wote kwa ujumla wake hakuna aliyefikia 100%. Wote wapo kwenye process ya kuelekea kwenye kufikia mafanikio. Kwa hiyo tunaanza kuexamine kinachoonekana, lakini sio final output.
Sawa, Katala, nataka tujue kwanza, Chifu amezungumza vizuri.
Naam. Yes.
Kwa kawaida mchakato wa mabadiliko unakuwa na target, yani target kwamba mpaka miaka fulani, kitaalamu inakuwa ni miaka 5.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa mfano labda kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 5, hapa tushamaliza mabadiliko yetu ya klabu.
Yes.
Sasa nataka unijibu afu baadaye Chifu aje afafanue vizuri. Yes. Nataka nione kwamba Young Africans wameanza mfumo wa mabadiliko 2021. Umeelewa? Mpaka sasa hivi unazungumzia ni miaka mingapi? Miaka 5 hivi.
Miaka 5 sasa.
Nadhani mpaka mwakani itakuwa inatimia 5 kamili.
5, yes.
Umeelewa? Sasa na hatuoni na hakuna uwazi kwamba Young Africans target zao wataanzia hapa mpaka mwaka fulani ndio tunakamilisha mabadiliko.
Yes.
Kwako wewe unaona Young Africans yakitimia hayo au ndio wanaweza wakarudi tena kama Simba sasa hivi wanaanza kuzozana?
Unajua kwenye masuala mazima ya mchakato kuna sehemu ambazo zinakwamisha. Kwanza kabisa mashabiki wenyewe pia ndo sababu ya timu hizi kutofikia kule ambapo wamefika. Nakumbuka wakati Simba wameanza huu mchakato, kuna usemi ulisemwa na mtu ambaye nisimtaje hapa, alisema kwamba SGR zinaweza zikaanza kabla hata mchakato wa Simba kumalizika, kitu ambacho huo mradi ulikuwa bado hata haujaanza, lakini mwisho wa siku tumeona kile ambacho amekizungumza kimetokea. Mara kadhaa, mfano klabu ya Simba, unamwona hata Mohamed Dewji, kuna kauli anaziongea kwamba kuna watu wanakwamisha mchakato, nitawataja na kadhalika. Kwa hiyo kutimia kwa hiki kitu kwa target ambazo wameziweka, naamini itategemea na mashabiki wenyewe pia wameamua kubadilika, kwa sababu asilimia nyingine ni mashabiki wenyewe pia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakidanganywa na wao wakifuata mkumbo, yaani wamekuwa wakiangalia zaidi matokeo ya uwanjani kuliko yale ambayo yanatokea nje. Kwa hiyo kwangu mimi nachelea sana kusema kwamba utakamilika kwa wakati mpaka nitakavyoona mashabiki wameamua kweli.
Wameamua ndio.
Na kuamua pia inategemea pia hadi kwenye hii mikutano yao ambao wanakaa wawe na hoja za msingi ambazo wanaweza wakauliza wakawa challenge viongozi wao wakaweza kupata majibu. Kwa sababu sasa hivi mchezaji wa Young Africans, shabiki wa Young Africans hawezi tena kukaa kuuliza kuhusu uwanja ikiwa timu yake inafanya vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo mashabiki wao ndo ambao wana room kubwa ya kuamua kwamba hiki kitu kitakamilika kwa wakati ama tu focus na yale ambayo yanatokea uwanjani, mengine wayaache.
Sawa. Chifu, umemsikia Katala alichokizungumza kwamba, na mimi nimemuuliza swali kwamba je, Young Africans target zao ni zipi? Yaani kwamba mfumo wao wameanza wa mabadiliko unaanzia tarehe, yani unaanzia tarehe gani na unaishia lini? Kwa sababu kama wanaenda tu bila kuwa na target, mwisho wa siku tutashindwa kuwauliza nyinyi mmefanikiwa kwa kiasi gani, kwa sababu hatuoni mchakato wa Young Africans kuwa unaulizwa ulizwa mpaka sasa hivi, umeelewa? Na hatujui na hawajaweka hadharani kwamba tutakamilisha mchakato wetu mwaka fulani. Kazi imekuwa ni kuwalaumu Simba kwamba Simba wamefanya hivyo, wamefanya hivyo, hawajareni kama ulivyozungumza hapa kwamba hawajajifunza chochote. Yes, tumeona Yanga wameenda La Liga, wameenda kujifunza. Lakini sasa hatuoni sasa direction, ramani iko wapi kwamba wao target yao tangu wameanza kujifunza watamaliza mchakato mwaka gani?
Nafikiri ambacho umekizungumza ni kitu cha msingi sana.
Mm. Mm.
Na changamoto inaanzia wapi?
Mm.
Changamoto inaanzia bado mashabiki na wanachama hawakuandaliwa kwenye mifumo. Yaani wanakuja kujiandaa na kujifunza wako within ya mifumo.
Mifumo.
So unaelewa?
Mm.
Yeah.
Leo hii ukimpata shabiki wa Yanga ukamwambia hivi, unajua maana ya transformation ya Simba, mabadiliko ni nini? Yeye hatajali. Ndio kwa kipindi palikuwa na kauli kwamba Moa ametoa hela, hajatoa hela, as long as sisi tunapata matokeo ya ushindi,
Hajatoa.
Yes.
Mm.
sisi atajua yeye.
Mm.
Mwenyewe.
Si unanielewa? Yaani ni watu ambao wao hawahisi kwamba ni part and parcel ya mafanikio ya klabu, isipokuwa nyuma yao kuna watu wanaoamua.
Yes.
Yaani kuna mtu anaamini kabisa kwamba pengine leo Mo na Ghalib ndio ambao peke yao ndio wanaweza kufanya kila kitu timu zikapata matokeo,
Mm.
Yeah.
bila kujua kwamba nguvu ya wao wenyewe wakiunganisha, wakati mwingine wanaweza hata Mo wasimuhitaji wala Ghalib wasimuhitaji, na bado timu yao ikafanya nini? Ikaenda. Si unanielewa?
Songa.
Mm.
Kwa sababu hawajajua thamani ambayo wao wako nayo. Yaani leo unazungumzia kwenye nchi ya watu milioni 60, ukifanya half half, pengine Simba milioni 20, Yanga milioni 20, watoe milioni 20 ambao hawana timu.
Mm.
Kuwa na watu milioni 20 ambao wana mapenzi ya soka la Tanzania ni moja ya faida kubwa, ni mtaji mkubwa sana.
Kubwa sana.
Ukiweza kutumia tu hata watu milioni 5, maana yake wewe bajeti yako ni marvelous. Leo tunazungumzia Ahly ni miongoni mwa giant. Unajua tunazungumzia jiji la Cairo lina watu pengine milioni 30. Yaani sisi hapa tunaingia kama la tatu hivi ndio Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Hiyo ni Cairo tu. Wanatumia vizuri ule wingi wa watu. Kwa hiyo issue ni kwamba mashabiki au wanachama wao ndo wanatakiwa wawe ni indicator au wawe ndio watu wa kwanza wa kuweza kuoji hivyo vitu vya msingi. Sasa ili uweze kuoji ni lazima uwe na uelewa na uwe na msukumo wa nini wa ndani. Yaani uwe na kiu zaidi ya kile. Yaani leo hii kiu isiwe tu kwamba pengine Yanga amefika nusu finali, pengine Yanga amechukua bingwa Afrika au Simba.
Mm.
Kiu iwe kwamba tunakwenda lini kujitegemea kuwa na nguvu. Hiyo ndio iwe kiu. Kwa hiyo ukiwa na hayo mawazo, maana hata kwenye ajenda utauliza. Lakini ukiwa na mawazo ya Yanga kushinda au Simba kushinda, maana ukifika kwenye mkutano pale ukipangiwa makombe matano ya ubingwa, wewe yako ishaisha.
Mm. Mm. Hapo hapo Chifu, umezungumza vizuri.
Sema.
Tumeona hivi juzi kati, tumeona Simba amefanya mkutano, hawakusikilizwa na tukaona malalamiko ni mengi kwenye mkutano. Lakini siku za nyuma tulikuwa tunamsikia kuna mzee mmoja hivi kwenye upande wa Yanga naye alikuwa anazungumza kwenye mkutano, hatujapewa nafasi, nimenyosha kidole, nilikuwa nataka ni question moja mbili tatu. Sasa kwa viongozi kuendelea kuwabana wanachama ambao wanauliza maswali ambao wewe unayataka waulize, je, hili unalizungumziaje? Kwa sababu wanataka wa raise question kwa viongozi wao, na viongozi unaona kama hivi Simba juzi tumeona, na kuna mzee maarufu sana anazungumza kwamba nataka ni question kuhusiana na mnachokifanya nyinyi, na anawashambulia moja kwa moja, lakini tunaona wale viongozi wanawakandamiza kwenye mikutano, hawapi hata nafasi ya kuongea au hawapi hata nafasi ya kuhoji.
Nafikiri ndio ninachokwambia kwamba ujue mpaka sasa tupo kwenye ile issue ya wengi wape.
Mm.
Sisi ndio tunaishi huko.
Ndio.
Wengi wape.
Wape.
Hata kama hawana hoja. Yaani hata kama mkesha kwa wengi tu. Wengi weni wapatie waweze kuendelea.
Wape.
Kwa hiyo bado mimi naamini kwamba mifumo ni mizuri,
Yes.
Mm.
lakini mashabiki wa soka wa Simba na Yanga ni kama bado hawako tayari. Yaani ile kiu ile ya kuona hizi timu zinafikia katika malengo ya mwisho hawako tayari. Bado wako kwenye dhana zile za kina Gulamali, za kina Mzee Dewji, za kuwa na wafadhili.
Mm, mm,
Bado. Na inafika hatua tunahisi kwamba ni haki kusaidiwa. Yaani imefika hatua hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba tu kwamba kuna haja ya kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuna haja ya mashabiki kuweza kujua wao wana mchango kiasi gani. Leo hii Yanga tunawapongeza kwa maana walikuwa kabla ya hawajaanza mchakato walikuwa wana wanachama ambao wazidi hata 10,000.
mm. Mm.
Yes.
Ndio.
Leo hii Yanga wana wanachama 90,000.
Anaendelea laki.
Kwa maana ya namba unaweza kusema Yanga amefanikiwa.
Yeah.
Lakini kwenye ukweli bado hajafanikiwa kwa sababu una watu 90,000 kwenye watu wangapi? Si unanielewa?
Yeah.
Yaani toka mchakato umeanza almost na miaka 3 au 4 tuzungumzie, si ndio?
Yes.
Mm.
Umefanikiwa kuvuna wanachama 90,000. Je, Yanga ina wapenzi wangapi Tanzania? Hao 90,000 maana yake itakiwa wawe tu ni wanachama watemeke tu.
Mm.
Si unanielewa? Tena Temeke yenyewe sio yote.
Mm.
Maana yake Temeke ina zaidi ya watu 90,000.
Yes.
Lakini hiyo ndio takwimu ambayo inakaa na kwenda kuonyesha utofauti. Na ukiweza kutafuta kupata timu yenye wanachama 90,000, pengine unaweza katika nani ukanda wetu hamna.
Yeah.
Yaani utakwenda Kenya, utakwenda Uganda, upate wanachama 90,000, hamna.
Ndio, upate ya.
Kwa hiyo bado kuna namna ambayo upande wetu wa Afrika una changamoto ya watu kuweza kuhusianisha uwepo wa timu, mafanikio na mchango wao kwenye hiyo timu. Bado ipo kwenye dhana kwamba wanatakiwa tokee watu wachache waende kuzisaidia timu zipate matokeo, wao kazi yao ni pale ni kuweza kushangilia kwa mafanikio ambayo amepata Yanga ya ndani haya, kwa ile turn up Yanga ambayo alikuwa nayo ya misimu mitatu mfululizo, nitegemea leo kuona tunazungumzia pale leo Yanga na wanachama milioni 5.
Yeah.
So unaelewa? Kwa hiyo nafikiri shida ipo kwenye bado, unajua issue ya kuchange ideology, mtazamo ni issue ambayo inaweza ikachukua hata miaka 10.
Yeah.
Yaani kumbadilisha mtu kutoka mtazamo mmoja kwenda wa pili ni process ndefu sana ambayo lazima ipiganiwe. Sasa itakiwa viongozi ambao wako madarakani kwenye timu zote mbili hizi na wao sasa wawe wazalendo wa kweli wa hii mfumo, waweze kuiishi, watengeneze ajenda ziingie kwa watu, yaani iwe ni ajenda ya kudumu.
Yeah.
Yani ni kama leo tunavyozungumzia labda mambo ya mazingira,
Mm.
Yeah.
nishati safi, na kidogo ni kwenye area yangu hiyo, imekuwa ni ajenda nini? Yaani ni ajenda ya kudumu. Kwa hiyo ikiwa vile inaenda itafika hatua kila mtu ataelewa, lakini pia waweke na mechanism, hata baadhi ya visheria ambavyo vitawafanya watu waweze kuona wana haja ya kuona kila kitu, na watu waonyeshe umuhimu wa iko kitu, kwa sababu leo tunazungumzia ndio kwamba Yanga anafanikiwa, sawa.
Endelee. Ndio.
Kesho akisema Gharib hayupo, sababu GSM, what's going to happen?
Mm.
Si unaelewa?
Disaster.
Yaani kesho anasema bana mimi leo hii bana, of course nimekaa naamua kupumzika, kwa sababu yule sio mwekezaji Yanga, Gharib sio mwekezaji wa Yanga, sio mwekezaji, ni sponsor.
Mm.
Sasa sponsorship inategemeana na mtu. Kesho akisema bana, okay, imetosha, naomba sasa bana nipumzike.
Imetosha.
Mm.
Hizi raha ambazo mnaziona hawa wakina Pacome wataendelea kuja? Sasa kama hawatakuwepo, mbona hamchukui juhudi? Leo hii watu wanashindwa kumkosoa Mo au kuweza kuhoji, unahofia kwamba akigoma akasema leo babi, mimi leo hii basi nishachoka, what next?
Mm. Mm.
Si unaelewa? Kwa hiyo unabakia kwenye kivuli hiko cha kuendelea mtu kuwa chini, kushindwa kuhoji, kwa
Sawa.
Yeah.
sababu tayari umeamua kujikabidhi mwili na roho na akili kwa watu ambao wamejitoa kwa mapenzi yao kuweza kusaidia. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni changamoto ambayo kimsingi inazikabili hizi timu zote. Kwa hiyo wote hawapo sehemu nzuri, lakini mmoja kama ana miguu mitatu mbele, ingawaje na yeye yule mwekezaji, yule nani, huyu sponsor akiamua kusema nageuka, maana yake wanaona walipoanzia.
Mm.
Sawa, tumalizie hivi Katala.
Yes.
Amezungumza kuhusiana na engineer pamoja na GSM moja kwa moja.
Yeah.
Sasa nataka nijue kwamba je, engineer anaweza akawa amezungumza kwamba wanachama au viongozi ambao wanaziongoza hizi klabu wawe wazalendo kuelekea kwenye huo mfumo wa mabadiliko.
Yes. Yes.
Swali langu kwako, nataka nijue sasa, tumalizie.
Sahihi. Yes.
Engineer ni mtu sahihi au unaona engineer ni mzalendo au yuko pale Yanga kwa ajili ya kusevu maslahi ya Ghalib ambaye huko nyuma alikuwa ni bosi wake?
Ukimwangalia engineer na kile ambacho umekiuliza, pengine labda anaweza akavaa kofia mbili.
Ndio.
Kwa maana kitu cha kwanza lazima ahakikishe kwamba bosi wake anapata kile, yani iko ndo target ya kwanza, iko ndo cha kwanza.
Iko ndo cha kwanza ni bosi wake.
Yes. Maana hata kwa upande wa Simba Babla ndo alikuwa na lazima bosi apate. Alafu cha pili ndo inakuja Young Africans. Lakini kitu cha tatu ambacho nimekiona kwa engineer, kuna namna fulani pia anatengeneza CV yake yeye kama yeye.
Yaani ubinafsi sasa.
Ubinafsi, yes, anao.
Sasa ukisema binafsi hapo sio sahihi sahihi sana. Kwa nini nasema sahihi? Kwa sababu kila binadamu sawa anafanya kazi kwa ajili yake yeye mwenyewe, yeye ndio maana ya utashi, na kwa ajili ya jamii,
Yes. Mm.
Jamii.
na ndio maana pana malipo. Hata wewe hapo huko Salamba TV unafanya kipindi, maana yake kuna kitu ambacho unakitarajiwa kuweza kukipata.
Yeah.
Ndio maana hata kesho kija kutokea hapa, bwana Nalinga umeonekana bwana na BBC, kutokana na kazi nzuri ulioifanya.
Mm. Mm. Fine.
Kwa hiyo anachokifanya, anafanya kazi nzuri ambayo itakwenda kuonekana kwenye klabu ili isaidie kumtangaza afike sehemu nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Leo tunazungumzia amekuwa ni mwenyeviti wa vilabu, sawa, barani Afrika.
Yes.
Manake hiyo platform angekuwa yuko zake tu amekaa pale labda Magomeni au wapi,
Mm.
Ndio.
nani angeweza kumfahamu? Amekwenda kwenye timu imempa platform Ameitumikia timu, haina migogoro.
Yes.
Kwa mfano kipindi hiki ametumia akili kuweza kuharmonize, kesho akikaa anasimama anaweza kuzungumza. Ndio maana amekuwa na guts za kuzungumza kwamba poor management, na akatolea mfano wa nini?
Yeah.
Wa Simba.
Wa Simba.
Ingekuwa yeye huku ana mgogoro kwa timu yake, asingesema poor management. Kwa hiyo si ubinafsi, lakini tabia ya utashi wa binadamu yoyote, hasa kijana, kutamani kufanya vitu vizuri ili iwe ni ngazi ya kupanda sehemu nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa maoni yako sasa, engineer ni mzalendo au kama ulivyozungumza kwamba unahitaji hawa viongozi wawe wazalendo kwenda kwenye kupelekea timu zikaenda kufanya transformation. Kwa wewe unamuona engineer ni mzalendo?
Yani engineer ni kiongozi kama alivyo Mangungu. Sawa?
Ndio.
Hao ni viongozi wa hizi timu. Wako pale kufuata kile ambacho kipo kwenye timu. Yaani engineer anasimamia katiba ya Yanga na Mangungu anasimamia katiba ya Simba. Wenye katiba na wenye timu ni wanachama wa hizi klabu mbili. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa wawe wazalendo. Kwa sababu engineer kesho anaweza kaondoka Yanga. Akasema mimi nimekaa hapa, sinafu imetosha.
Imetosha.
Leo nakwenda kutumikia CAF kama rais wa CAF kwa mfano.
Yeah.
Anakapoondoka amwezi mkasema rais wetu yule, mtachagua mwingine, Dr. Mchina namba njoo kae pale. Kwa hiyo hao wote wanaopita hawa hawezi kuwa wazalendo, yule ni mwajiriwa, ni mfanyakazi. Si unaelewa? Kwa hiyo nyinyi ambao mnamweka yule mfanyakazi ndio mnatakiwa mumshape, mhakikishe kwamba anayoyafanya yanakuwa kwa maslahi yenu yeye, hata akiondoka asiwaachie hasara.
Yeah. Hasara.
Leo hii hapa engineer akiamua kuondoka hapa leo akasema pap, mimi naondoka Yanga, maana yake yeye anakuwa amepata faida.
Amepata faida ya.
Kwanza ametengeneza nani, yani visibility, connection imekuwa ni kubwa, ana watu wengi, lakini amepata nafasi.
Yeah. Yes.
Je, kiwango cha nafasi ambacho amekipata kinaendana na yale mliomtuma? Si unaelewa? Yaani nyinyi mlivyomtumia kumutilize mmenufaika? Kwa sababu pale pana uchaguzi kila baada ya miaka 4.
Mm.
Kwa hiyo naye anaangalia katika miaka 4 kwamba nitengeneze na kesho niweze kuendelea. Kwa hiyo nafikiri changamoto mimi kwa upande wangu ipo kwa hao wanachama.
Yes. Yeah.
Hawa viongozi hatutaki kuwachukua kama ni mashabiki, loyal fans. Tutaka tuwachukue kama ni waajiriwa ambao tumewatuma wakafanye kazi, kazi ambayo tutakwenda kuwauliza na kuipima. Kwa bwana Dr. Mchina, kuna 1 2 3 4 5 6 7, mbona hatuoni?
Sawa.
Bwana usikimie mbele kwanza, turudi kwanza hapa kwanza. Mangungu, mbona hiki hakipo? Usiende mbele kwanza mkuta. Yaani ukienda hivyo, maana wewe ndio mwenye gari.
Mm.
Lakini kama itakuwa tunabakia tu hivyo, maana yake wao watakuwa wanaondoka, na atakuja mwingine, atakuja mwingine, atakuja mwingine, lakini utaona timu ziko pale pale.
Pale pale.
Sawa, tumalize hivi chifu. Kuna kinywaji kipya mjini. Yes, ambacho ni kinywaji bomba kabisa. Nataka utuambie iko kinywaji ni kitu gani na kina nini na kwa nini ni kipya Tanzania?
Nafikiri kuna kinywaji kipya kimeingia mjini, ndio habari ya mjini.
Ndio.
Inaitwa Vini Nkolomboko.
Kolomboko.
Ukipiga simu maeneo ya Kivu, maeneo ya Kinshasa na maeneo mengine kule Kongo, maeneo kule ya Kavu na maeneo mengine mengi, watakuambia unapozungumzia Vini Nkolomboko ni kitu gani. Hiki ni kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa kutumia vitu vya asili. Maanake wametumia tangawizi, wametumia asali na vitu vingine vingi vya asili kwenda kutengeneza kinywaji ambacho kina alcohol, kina kilevi cha 12%, lakini kinakwenda kukupatia nguvu halisi, ambacho kimetengenezwa kwa vitu asilia kwa 100% na kina faida nyingi sana kwenda kuamsha mwili wako, kuweza kukupatia nguvu na uwezo mkubwa wa kufanya kazi bila kusahau majukumu mengine ya kifamilia.
Yes. Kabisa.
Unapotumia hiki ni zaidi ya energy ya kawaida. Vijana mmezoea kunywa energy.
Mm.
Mmezoea kunywa energy zenu, mmezoea kunywa zile, lakini hii ni zaidi ya energy kwa sababu kwanza inakufanya uweze kuchangamka, inakupa nguvu na uwezo wa kufanya kazi maradufu, lakini pia kuweza kulinda heshima yako ya ndoa. Kwa hiyo kinywaji kipi ambacho kimeingia mjini, na nafikiri jana kijana wangu mmoja alikijaribu, ila kwa maslahi ya familia yake siwezi kutaja kwa sababu sijui kama alikwenda kutumia nyumbani, lakini ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa na kimeingia sokoni na suni watu watakwenda kukiona kupitia kwenye platform za Salamba TV, lakini pia watakwenda kuanza kuona kwa sababu wameanza kuandaa promotion ambayo itaanzia kwenye mkoa wa Dar es Salaam, itakwenda Mwanza, Arusha, lakini Tanzania wote watapata fursa ya kuweza kutumia.
Ndio.
Lakini pia tutakwenda kutoa ofa ya kutoa sawa chupa au kwenda kutoa vinywaji 10,000, chupa 10,000 za vini ambazo hizi zitakwenda kunywa bure na wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukisikia kuna sehemu kuna road show, Hakikisha unakwenda ili uweze kushuhudia kitu kizuri ambacho kimetengenezwa kwa vitu vya asili kutoka Tanzania, ili upate nguvu ya asili, lakini pia upate ladha ambayo itakufanya uweze kukaa vizuri na kujisikia mwenye kujiamini na kuweza kutimiza majukumu yako ya kifamilia. Kitu ni Vini
Mkolo. Lakini usisahau hii ni Salamba TV. Pia tunapewa nguvu na Bako Mattress, lakini pia Jamvika na Salamba wazee wa kukupa coats na odds za kijanja, lakini pia bila kusahau Helabet. Helabet wao wanakupa odds nzuri ambazo zitakuwezesha kuweza kuvuna maokoto kiurahisi kabisa. Mimi ni Nalinga Mfaume, tukutane wakati mwingine.